Asanteni, tumeshukuru, tumepokea.
Ni taasisi ya AFRICA RELIEF FOUNDATION kutoka nchini Uingereza kwa mashirikiano ya Jeshi la Polisi Zanzibar, mkoa Mjini Magharibi, shehia ya Shaurimoyo imekuja katika Madrasatul Khairia kuja kutoa sadaka ya majora vitambaa takriban 9 kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi ili kuweza kuondokana na hali ya umasikini, lakini pia katika kuinusuru jamii hii ama watoto hawa kuinusuru na vitendo vya udhalilishaji. Na moja kwa moja tukawasikilize Jeshi la Polisi kitengo cha polisi jamii katika shehia ya Shaurimoyo, nini wanakizungumza kuhusiana na hafla hii fupi ya ugawaji wa sadaka hii.
Kabla ya kukabidhi zawadi, nilikuwa naomba niongee mawili matatu. Katika jamii yetu kwa sasa kuna changamoto kubwa za makosa ya udhalilishaji, na hapa tunaona watoto wa madrasa hawa wenetu wapo hapo na wazee wetu wapo, mupo hapo. Ujumbe huu nataka niufikishe kwa kina mama hapo na wengine wanaotusikia kwamba jukumu la kuwalea hawa watoto ni letu sote, yaani jamii na sisi polisi na serikali na wote walioizunguka jamii. Kuna mambo mengi wanakutana nayo watoto wanashindwa kuyaeleza, lakini mzazi unaweza ukavigundua hivyo vitu kwamba mtoto wako anakumbana na changamoto fulani ukiwa unamfuatilia katika maisha yake ya kila siku. Kwa mfano, wazazi mjenge tabia ya kufua nguo za ndani za watoto wenu, wa kike na wa kiume. Hata kama mtoto anaweza kufua siku moja moja, mfanyie surprise, mwambie hebu leta nguo zako nikufulie, alafu zichunguze. Ukiziona nguo ziko tofauti, endelea kuchunguza. Ukiona kuna tofauti zaidi, njoo polisi, utazungumza na sisi, tutajua namna ya kuchukua hatua kuhusiana na hilo tukio. Pengine mtoto anadhalilishwa, hawezi kusema. Na kwa sababu matukio haya yanawahusu zaidi, wahusika zaidi ni watu ambao wako karibu na wale watoto.
Sisi kuwa sehemu ya jamii. Ndio maana tukaja na kauli mbiu polisi jamii. Polisi ni sehemu ya jamii na jamii ni sehemu ya polisi. Maana yake mwananchi yoyote ana haki ya kujilinda yeye mwenyewe. Lakini kutokana na muda ulivyotuenda, naomba nimkaribishe afande wangu ASP Yusuf ambaye yeye ndio mkuu wa kituo cha Ng'ambo, aongee mawili matatu, alafu kukabidhi kitu ambacho tumeweza kukipata kwa wadau wetu AFRICA RELIEF FOUNDATION. Wao kama alivyosema afande IGP, kaeni na watu kwa wema, kwani nyinyi ndio sehemu ya jamii. Wenzetu AFRICA RELIEF FOUNDATION wameona kutuwezesha sisi kuweza kuondokana na mambo ambayo yanaikabili jamii.
Sisi polisi jamii tuna kauli mbiu yetu. Tukisema kauli jamii, polisi jamii, tunasema kwa usalama na maendeleo yetu. Polisi jamii, kwa usalama na maendeleo yetu. Hiyo ina maana kubwa sana. Tukisema hivyo, hakuna jamii itaendelea pasipokuwa na amani. Na lengo la kushushwa polisi jamii katika ngazi ya shehia ni kutaka kupambana na uhalifu, watu waishi kwa usalama na amani. Kwa maana hiyo, kukiwa na usalama na amani, basi hata shughuli nyingine zote za maendeleo zitakwenda bila mashaka na tutaona matunda yake.
Nilichokuwa nataka kusema kidogo, aliposema hapa Afande Sefu kanigusa kidogo kwenye haya mambo ya madawa ya kulevya. Sasa hivi kuna design ya madawa ya kulevya imeletwa mpaka kwa saizi ya hawa watoto hawa, na wao wamewekewa saizi yao ya madawa ya kulevya.
Kuna kitu vidude vidogo vidogo vinaitwa shisha. Yaani vidude vidogo tu hivi ukikiona mzazi, usije ukaangalia mkoba wa mtoto wa shule ukaja kwa kikuta kidude kimekaa sijui aidha kama saa au kimekaa sijui kama kitochi au kimekaa kama kidude cha kuchezea. Tuangalie sana mabegi ya shuleni ya watoto. Sasa hivi kuna madawa, utumiaji wa madawa ya kulevya kwa ngazi ya watoto wadogo.
Moja kwa moja tukawasikilize wazee na wanafunzi. Je, wameupokeaje msaada huu?
Kama ni mzazi wa wanafunzi wa chuo hichi, na mimi nimekuja kuhudhuria sadaka hii. Tunashukuru sana kwa kututolea sadaka hii ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu awape kila la heri kwa kutolea sadaka hiyo na tuondolee kila la shari inshallah. Tunashukuru sana tena sana sana.
Mimi ni mzee wa mwanafunzi ambaye na mimi nasoma hapa hapa. Kwa hivyo tunatoa shukrani kwa niaba ya msaada tuloletewa na Africa Relief Foundation. Kwa hivyo tunashukuru sana kwa mujibu wa msaada wao walioweza kutuletea pamoja na jeshi la polisi. Kwa hivyo tuko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo na sisi tuko pamoja, tutazidi kushughulikia wanafunzi wetu na kuwasaidia kwa tulichopewa. Ikiwa itajiri tutawashonea mashungi, mabaibui. Kwa hivyo tuko chini ya amri ya msaada wetu.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaleteni hapa Africa Relief Foundation kutupatia msaada huu. Huu msaada ni mkubwa sana kwetu sisi walimu wa madrasa pamoja na wazazi kwa ujumla. Tunawashukuruni sana. Mnaweza mkaona ni jambo dogo kwenu, lakini kwetu sisi hili ni jambo kubwa sana.
Sina la zaidi isipokuwa kuwapongeza wazazi wangu wa kutuletea sare za chuoni ili kuweza kujihifadhi mwili wetu pamoja na ndugu zetu waliokuwa hawana mavazi ambayo yalotuletea. Asanteni.
Tunalishukuru AFRICA RELIEF FOUNDATION kwa kutuletea vitambaa na vitambaa kwa ajili ya kuhifadhi miili yetu, na tunashukuru kwamba tumeletewa na vitambaa kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu, na tunashukuru kuwa mmekuja kutusaidia kwa jambo kubwa sana.
Tunashukuru sana African Relief Foundation kupitia jeshi la polisi kwa kutuletea msaada hapa chuoni kwetu, kwa wanaume kwa vivazi vyao vya kanzu, kwa wanawake kwa vivazi vyao vya mabaibui na mashungi.
Kwanza niwashukuru sana Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na AFRICA RELIEF FOUNDATION kwa kuleta msaada huu hasa katika shehia yangu ya Shaurimoyo. Sasa msaada huu utasaidia sana katika jamii yetu, kwa sababu jamii yetu wengi huku kwetu ni watu ambao kidogo hali zao sio nzuri. Sasa tukipata misaada kama hii itatusaidia kwa kiwango kikubwa sana, na niombe tu kwamba msaada huu isiwe leo ndio mwisho, kwa siku nyingine warudi tena watuletee msaada mbalimbali.
Bila shaka umewakwisha kuwasikia wanafunzi, lakini kadhalika jeshi la polisi juu ya huu msaada ambao wameupokea, lakini pia wameuleta katika shehia hii ya Shaurimoyo. Nini maoni yako kupitia klipu hii ama video hii? Tuandikie maoni yako kupitia chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KHD TV, elimu ni hazina yetu.